Dozen Selection.
Diaje ni vipi? Karibu sana Dozen Selection. Tupo na mchizi ambaye ni rich of vocal, lakini kuna vitu vingi vingi sana hujui behind. Anaitwa K-2GA kutoka Kings Music. Kwa nini ni Kituga K-2GA?
K-2GA.
K-2GA. Inamaanisha nini? Ni umechukua labda some words kwenye majina yako ukatengeneza hiyo?
Ni K jina langu Karim, Tuga ni jina la mzee.
Okay.
Yeah.
Lakini most of people wanasema Kituga hivyo hivyo mtaani.
Kituga baada hivyo tu Kituga, mtu anaweka Kituga kidogo dogo. Unaweza kama unaitwa John afu unaitwa Kijoni.
Okay. Kwa sio Kituga, yani haibambi ukiitwa Kituga.
K-2GA.
Okay.
Yeah.
Okay, tuambie vipi maisha ya Kings Music ni jinaje sasa hivi? Tunaona umefanya personal release na nini, life ikoje?
Life iko poa tu kama watu, kama wasanii wengine, kama na watu wengine hivyo. Ila tuna maisha ya kifalme yako good mzee. Yeah.
Kuna stage ambayo unaona una achieve vitu vyako, labda dream yako inaenda kuwa kweli.
Yeah, inaonekana ndio sababu ndo safari yangu ya kwanza nimeanza kuachia nyimbo nikiwa peke yangu. Huko nyuma nilikuwa nyimbo nipo na wenzangu, tunashirikiana hivyo. Kwa sasa hivi ndo naanza hivi.
Okay, kwenye kundi lenu ameongezeka memba mwingine tena ambaye ni Tommy Flavour, na uwepo wake pale wote mna melody, mnafanya vizuri. AliKiba pia anafanya vizuri, Abdukiba anafanya vizuri. Tumeona shows kwenye grand finale ya Fiesta pia performance ilikuwa very dope na vitu vingine kibao. Niambie pale inakuwaje? Kunaga ile labda mtu fulani kutoka hivi inakuwa labda ni tatizo kidogo kwa sababu wote wakali.
Nikwambie kitu ambacho kipo, mimi naamini Ali kafanya kitu kikubwa sana kwenye kama ukitazama kwa mfano na hapa, ukitazama kama yakina bendi, labda bendi gani yakina Ngurumo, mzee Ngurumo yule marehemu, mbona mle alikuwa anaimba, unaona kabisa kila mtu akiingia na vitu vyake. Ukitazama ile bendi nahisi kama yani kuna vitu naviona kabisa kwenye Kings, yani kwa kachukua vitu ambavyo tofauti. Kwa tupo tofauti kabisa. Kwa wala sihofii mimi, ila nahofia wao wa nje. Sio ndani. Yeah.
Kwa hiyo uko fresh, comfortable, michongo inaenda.
Yani kabisa niko good good, yeah.
Back in the days kidogo walikuwa wanasema mmecheleweshwa kidogo kuachia release. Ile nafikiri uliisikia na ulivyokuwa unaisikia ilikuwa ina reflect na ambacho kinaendelea ndani ya kundi.
Yeah, kweli kutokana kweli tulikuwa tukiwa tutoe nyimbo haraka haraka, ni mwaka jana hisi labda mimi ningetoa mimi kushinda mwaka huu. Huu mwaka huu labda ningeanza na msanii mwingine, lakini kuna matatizo yenye kwenye management kidogo tu. Kuna mipango ilikuwa iko sawa, wakajaribu kuiweka sawa, ndo sasa hivi tupo hivyo. Yeah.
Okay, so hebu tuambie sasa hivi bana, unajua hivi vitu huwa vinaenda sometimes yes, sometimes no. Hebu niambie kuna unaweza kuwa na life kama hakuna Kings Music?
Sidhani kwa sasa naweza kusema kuwa naweza kuwa na life bila Kings Music, kwa sababu kwa paka naamua kusema hivyo, ina maana hata wewe swali lako ulioniuliza kutokana kuna Kings Music. Kwa sababu usingekuwa Kings Music usingeniuliza hilo swali. Kwa maana kwa sasa hivi sijaona. Yeah.
Kuna nyimbo mbili ambazo umekuwa wote kwenye track hizo. Kings ni kundi ama ni label?
Rebo. Kings ni Rebo, ndio maana paka leo unanisikia niko peke yangu. Kwa maana leo ningetoa tena na kundi, ningesema hili ni kundi.
So kwa kusema hiyo ni kwamba hata wewe una individual management ya kwako binafsi.
Ukisema hivyo utakuwa sijajua una maana gani.
Yaani, I mean that kwamba umesema una account yako ya YouTube, una uwezo wa kufanya release anytime kwa sababu K-2GA si kundi na kina Abdu na watu wengine. Kwa hiyo management una share na AliKiba ama ya kwako binafsi ushatengewa sasa hivi?
Management ndio ile ile. Ile ile ilipo kwenye Kings Music management ndio sababu ni Rebo ambayo ipo hapo. Kwa viongozi ndio wanatusimamia sisi, lakini kila mtu ana part yake. Yeah.
Basi poa, tufanye hivi. Collab ipi ambayo unaisikilizia sana na unatamani iwe faster?
Collab yangu mimi nitasiwezi kutaja saizi mapema sana, ila nina collab nyingi za wasanii niliofanya nao, na muda ukifika nitaachia.
Kutoka yani ni out of Kings Music au kule kule ndani?
Kwa pale ndani sijafanya naye mtu yote, sababu nikifanya ndani itakuja yale yale.
Okay.
Wataanza kusema kuna wengine, mbona wapo wao peke yao. Wabidi nitoke nje nitizame na upepo nje upoje.
K-2GA anaamini kwenye collaboration na wasanii wa kike wa Tanzania.
Yeah, naamini hivyo na wale wanaofanya vizuri, lakini si unaelewa?
That means kwamba kuna wanaofanya vibaya.
Hapana, kuna wanaojitahidi kufanya vizuri.
Afu na wanaofanya vizuri.
Okay.
Si unaelewa? Kuna wengine wanafanya lakini bado inawezekana kuwa mbona hapa huwezi hata wewe kuna mtu unaweza ukamwambia unaona huyu mtangazaji anajitahidi, lakini kuna level yako bado hajafanyaje, hajafika. Kwa hata mimi naweza nikasema anaimba sana, lakini namuona huyu baada ya miaka fulani hivi atakuwa mzuri zaidi ya. Kwa mtu akifanya vizuri, yes. Hivyo.
Hebu tuambie vibe ya track ambayo umetoa sasa hivi ambayo unafanya media tour kuintroduce kwa watu. Kwanza ni kali by the way, hongera kwa video, it's very dope na nini. Nani huwa anakudesign kwenye codes, yani uvaaji kwenye video?
Kwenye video kwa jumla, kwa asilimia nyingi mimi napendaga kufanya kwanza mwenyewe. Lakini kwenye video hii alifanya Noeli designer, alijaribu kuniweka hivyo sawa, sehemu ambapo kuna upungufu naambia hapo fanya hivi, fanya hivi kwa vizuri. Ya sababu kwa mara yangu ya kwanza kufanya naye kazi, na mara nyingi nyingi sio sana, lakini kwenye video ndo mara yangu ya kwanza. Kwa nikajaribu kumwambia mimi kitu gani napenda. Kwa akanisikiliza akasema okay poa, nishakuelewa. Kwa akaniletea kile kitu ambacho mimi nakipenda. Hivyo mzee. Yeah.
Na ilikukosti labda anything, labda wakati unafanya hii track ulikuwa una pressure labda kusema nafanya track ya kwanza kama K-2GA kutoka Kings Music, ulikuwa unawaza kwamba inaweza ikafeli?
Yeah, kuferi au kutokuferi ni sijai kuwaza kuwa itaferi hii nyimbo, lakini kubwa ni kunaamini kwa Mwenyezi Mungu, sababu kila kitu ninachokifanya, sababu sijui hata kesho yangu. Kwa dua ni kunamuomba sana Mwenyezi Mungu ngoma yangu ifanye vizuri, na mpaka sasa nami mapokeo ya nyimbo yangu imekuwa vizuri. Namshukuru Mungu kwa mtu akinikutana na mimi njiani au kwenye simu, K, umefanya ngoma nzuri sana, ujitahidi mdogo wangu, jikaza, usikate tamaa, kwa zile changamoto pia nakutana nazo. Yeah. Yeah.
Ilishawahi kutokea kubishana labda kwa members wote wa Kings kuhusiana na unaloliamini wao waliamini?
Yeah, ipo tunaweza tukabishana mara nyingi, lakini kubishana sio kwa ugomvi, kwa nia ya kuwekana sawa. Inawezekana kuwa mtu unamwambia bwana hapa inabidi hii ianze. Mwingine anakuambia hapana, hii hapa inatakiwa, hii hapa itabidi umalize. Unamwambia kwa nini? Mimi nina sababu zangu hizi na hizi. Na sababu unazisikiliza, kweli, lakini hebu basi ili kwanza, ili usimkatishe mtu tamaa, sababu kwa si ndugu, wazo la mtu mimi siwezi kulikataa. Utalonipa nalifanyia, basi naambia sisi tufanye, tuisikilize ipoje. Itapokuwa fresh itapita. Kama isipokuwa fresh mimi kwa tunafanya, ikiwa fresh naambia mbona hapa umezingua, subiri basi nifanye ambalo lilokuwa na wazo langu mimi. Kwa basi itakuwa poa hiyo, inapitishwa. Kwa hiyo ni hali kama hizo lazima inatokea.
Kila mtu ana tabia yake na duniani tumezidiana, labda umri, kutangulia kimafanikio na nini, lakini kuna sometimes huwa tunaboa, labda kuna vitu fulani hivi huwa vile. AliKiba huwa anaboa nini? Yani kimoja tu.
Kimoja kuboa pale ambapo atapokuwa anataka kufanya lake kwa muda huo. Endapo labda wewe unamwambia bwana bro, hii bwana hiki sio. Aiza akwambia mimi nishapanga hivyo bwana K. Kwa katika pale kumshawishi paka asifanye.
Ndo anaboa pale.
Pale anaweza akwambia bwana hapana, mimi nafanya. Lakini anaweza akakuitikia nafanya, lakini baadaye asifanye. Sasa unaweza ukakaa moyoni, bro bwana nimemwambia hivi, hajaniambia, hajanielewa. Wewe unasema sio inakuaje? Lakini kwa baadaye hajafanya. Sasa wewe unakuja kushangaa, bro mimi aliniboa kumbe kanifurahisha fresh, hajafanya hivyo. Ndio hicho.
Una plan ya kutoka Kings Music, nasikia mnakaa pale, ukaenda kukaa labda ukarent apartment ya mageto na nini kama artist wengine.
Yeah, plani hizo lazima, kutokana na ujue iko vipi, hii ni biashara. Itapokuwa tupo pamoja, dakika za mwisho mimi nimepanua wigo sasa na nafanya mambo mengine, lakini si biashara, tunakutana kwenye kampuni. Chidi anaweza akatoka sehemu yake. Hata kwenye show pia tumefanya, inaweza ikawa hivyo. Chidi akaenda kupiga Mwanza, mimi nikaenda kupiga Arusha. Lakini dakika ya mwisho tukaja kwenye kazi, tukaja kukutana sehemu moja. Yeah.
This is industry. Kuna wanaofanya rap, wanaofanya chochote kile kwenye game, kwenda kuwa AR, yani yule number one artist, labda kuwa kwenye A-list artist, kuna vikwazo vingi vingi na kuna vingine unahisi kabisa vinatengenezwa na vinaweza vikakera, labda kubaniwa, kufanywa hivi, vituko vingi vimezidi, labda fake artist wanapewa labda mileage kuliko yenye truly. Jambo gani ambalo ulipendi sana na pengine ungesema kwamba bana, mimi huwa sipendelei hichi kwenye game?
Cha kwanza sipendi mimi, kuna mambo ambayo yapo kwa wasanii wakubwa, wapo wao.
Shanifahamu, mimi naamini kuna wasanii wengine wadogo hawajapewa nafasi. Wakipewa nafasi na mimi wataweza sana, sababu kuna kama leo ukikaa ukifikiria mwaka jana mpaka mwaka huu utawataja wasanii ambao kuna wasanii fulani hivi wapo ndio kila siku. Ila mabadiliko yapo, mabadiliko wataki kwenye media ambao washawazoea hao. Kwa akija labda K-2ga, K-2ga si Kings Music yule. Oh, K-2ga kaja jamani, jamani K-2ga ana interview leo hapa. Sijua zile kuna ile nguvu ipo. Lakini kwa wasanii wengine bado yani huyu mtu fulani ndo anakuja yule wewe. Sijua zile huyu naye bwana tumwambie kesho bwana. Ili akija kusikia mwenyewe kwa labda kishajiandaa na moyo wake umesema leo naenda kufanya interview. Afu sababu K-2ga anataka kuja kufanya interview, ana ngoma yake anataka kuachia, itu cancel basi, kwa sababu msanii mkubwa anafahamu, msanii kidogo ana jina, anaye anataka kuja. Hicho kitu kwa sijawahi kufanyiwa wala sijawahi kufanya, labda kusikia kufanya, lakini nawasikia na ndugu zangu ambao bado hawajatoka wakija wananiambia hivyo, na naumia, lakini sasa bado muda ambao naweza kusema naweza nikafanya na mimi kwa ajili ya wasanii wadogo.
Msanii anapokuwa at least anatoka kama K-2ga sasa hivi iko personal, anatoa track na nini, huwa anapenda sana kutaja management, lakini wakikua akifikia sehemu fulani hata Rema hauwezi kumconsider tena, yani kuna vitu fulani unaona ah, man hivi ile inaletoga na nini ile inakujaga automatic au inakuwaje?
Mimi nakumbuka niliambiwa kuwa kutokana na hivyo mabawa, unajua ukiwa hata kuku akizaa watoto wadogo, chakula anachokula mama anawaita kaka kaka, anaweza kawaita watoto ndo wakaja wakaanza kula, lakini wakishaanza wao kujua hiki ni chakula, utakuta anaanza mwenyewe kupekua nini kinachofanya. Ile ni issue ambayo ipo, ni tabia ya mtu inayotokea kwa kuto kukumbuka kwanza wapi umetoka. Unajua kukumbuka wapi umetoka huwezi kufanya hivyo. Lazima ukumbuke bwana, wapi nimetoka, hii management yangu siwezi kuwafanyia hivi. Ukikumbuka nyuma ulipotoka, ila wengine wanasahau walipotoka, wanajikuta sasa mimi K-2ga nimetoa ngoma moja, watu wananijua, management itaniambia nini? Lakini kumbe mipango mizima mpaka kuitwa K-2ga ni management. Yeah, hivyo mzee.
Bosi wako amesema sasa hivi afanye kazi na Manuota, japo anatamani kuendelea kufanya naye mchongo kwa sababu ya mbishambisha mbili tatu za kwao. Ushawahi kufanyaga kazi na Manuota?
Yeah, nishafanya kazi na Water. Lakini sijafanya kazi na Water kwa nyimbo yangu Masozi. Nilifanya ile alifanya Water na tulifanya pale kwa Water.
Una plan labda siku moja urudi ufanye naye kazi?
Ni producer mzuri sana. Katika kuhangaika harakati zangu za kufanya maproducer, kutafuta yule naye ni producer, sio nisemaje, ni mzuri sana na anaweza sana, ya.
Za chini chini, wakati naandaa maswali niliambiwa we ni mwandishi mzuri sana wa ngoma na umemwandikia sana AliKiba ngoma nyingi, japokuwa kuja front kwenye media na kusema inakuwa ni ngumu. Ni kweli?
Haijawahi kutokea.
Haijawahi.
Yeah.
Yaani hujawahi kumwandikia AliKiba ngoma kabisa?
Sijawahi hata robo.
Noma.
Yeah.
Unatamani siku moja umwandikie?
Yeah, kumwandikia natamani, lakini kwa uwezo wake uliokuwepo. Unajua kuna muda mtu unamuona uwezo wake mpaka yani hata kuandika kitu kumpa unaona da inakuwaje Miayusho ana uwezo mkubwa sana.
Na wewe unatamani akuandikie track one day, labda kwambia wewe nimekubless na hiyo.
Yeah, natamani kwanza akiniandikia itakuwa vizuri pia, sababu ni bro na kuna vitu vingi sana anaelekeza, lakini kwa natamani mimi napendaga kumsurprise yeye. Anamsurprise kwa kile kitu labda anachokipanga mimi nakifanyaga kabla yeye hajafanya. Kwa mkienda mkimpelekea naambia, "Eh, wewe mbona hivi wewe?" Hivyo. Kwa hiyo huwaga napendaga kumsurprise, yani kumfanyia kitu ambacho yeye mwenyewe akisikiliza asema yes. K, sasa upo sehemu ambayo unayoitaka.
Bana, sisi tunamaliza K-2ga na kuna hauwezi kuwa umekula tu bata hivi hivi kuingia tu Kings Music upo tu na nini. Kuna hard time ambayo ushawahi kuipitia, unakumbuka kwa hii track yako ambayo umeitoa mpya, inaweza kukumbusha labda back in the days ulishawahi kupitia ka situation fulani ambako kalikuwa kagumu kweli, ukashare na sisi Dozen Selection.
Yeah, vitu vingi ambapo nyimbo plani ambazo bwana K-2ga bwana, mimi nina nyimbo nyingi. Management ilikaa bwana, nyimbo bwana itabidi ianze hii. Mimi muone sema bwana hiyo sio bwana. Bwana mimi nataka hii huku bwana. Hivyo unajua management inambia sisi tunataka hii. Mimi bwana hiyo bwana hiyo bado bwana hiyo itatoka baba itatoka ya pili. Management inakazania dakika mwisho kama maelewano yakawa hayako sawa, unafanya kitu bwana fresh, lakini bini basi ni wazi kwanza.
Hivyo sehemu kama hiyo nahisi ndio ilikuwa inanichanganyaga sana, kwa sababu kuna uandishi, mtu anajua kabisa ngoma hii hapa ikianza ikifuata hii ikifuata hii itakuwa si mchezo.
Na hiyo situation ilisha kufanya mpaka ukatamani labda kuondoka Kings Music?
Haijawahi kutokea. Nilikwambia mwanzo kuwa mimi nikikaa labda dakika 15 ya kufikiria tu, ikishatoka hapo na flash kila kitu. Kwa dakika moja nilivyochukua hiyo nikaona safi, lakini nikafikiria kitu gani wameona. Nisikana mimi nimeona na nimesikia vizuri, lakini kuna wao kitu gani wameona mpaka wamechagua hii. Nikaona poa, tufanyeni. Yeah.
Bana, big time sana, asante kwa kuja Dozen Selection bro.
Bwana, shukran sana kufika hapa. Yeah.